Kwenye masuala ya mazingira tunavuka sasa hadi kwa Cecilia Wakesho akiwa katika afisi za halmashauri ya utunzaji mazingira nchini NEMA. Wakesho, kunani huko?
Naam, shukran sana Lofty. Unavyoona hapa ni kwenye makao makuu ya mamlaka ya kuangazia ubora wa mazingira nchini, ukipenda NEMA, ambapo saa chache zilizopita tumeweza kuwa na kikao cha wanahabari kupitia NEMA ambao wanasema kwamba leo ni kikomo cha makataa ambayo walikuwa wametoa kwa wananchi na vile vile kwa makampuni ya kutengeneza plastiki kukoma kuzitumia, na wanasema kwamba ilani hiyo walikuwa wameitoa hapo tarehe 28 mwezi Agosti, ambapo ilani ambayo ilikuwa inaanza sasa kutekelezwa rasmi ya kutotumia plastiki nchini ilikuwa inaanza kutekelezwa. Lakini Lofty wanachosema ni kwamba kufikia leo hivi wameweza kuwatia mbaroni watu kadha wa kadha, na wanasema kwenye kaunti hizo ambazo sana sana zimetia fora katika matumizi ya plastiki ni Mombasa, kuna Nairobi, Bomet, Marsabit na Embu katika eneo la Runyenjes. Na kwa mfano wameweza kutupa idadi ya watu 10 ambao wametiwa mbaroni katika kaunti ya Bomet na 12 ambao wameweza kutiwa mbaroni katika kaunti ya Mombasa. Huko kwingine wamesema tu ni watu mmoja mmoja, wawili watatu hivi, lakini cha msingi ni kwamba wanapowatia mbaroni watu wengine wanawapea onyo na kisha kuwaachilia ikiwa wamepatikana kwa makosa madogo madogo. Lakini wanasema kwamba kuna wale ambao wamekuwa ni kama ambao hawasikii kile wanachoambiwa. Kwa mfano, wanapeana mfano mmoja wa jamaa ambaye alikuwa ametiwa mbaroni katika kaunti ya Mombasa, na kisha akapewa onyo kwenye mahakama, akarejea pale nje, lakini tena akapatikana na mifuko hiyo ya plastiki. Kwa hivyo wanasema jamaa kama huyo sasa tayari wamemfungulia mashtaka, na huenda hata akala ile kalenda. Kumbuka, yeyote ambaye anapatikana na mifuko hii ya plastiki kisheria huenda akala miaka 2 gerezani au faini ya shilingi milioni 4. Na Lofty, kingine ambacho NEMA imeweza kusema ni kwamba kufikia sasa wameweza kupokea sajili za makampuni ambayo yamekuwa yakinuia kuanza kutengeneza karatasi ambazo hazina haziathiri mazingira. Wanasema kwamba kampuni 1941 zimeweza kusajiliwa, lakini kati ya hizo 691 zikafutiliwa mbali, maanake hazikuwa zimetimiza yale masharti ambayo yanastahili. Kwa mfano, lazima utoe ushawishi wa kutosha kwamba kampuni yako kweli itakuwa inatengeneza karatasi ambazo kwa njia yoyote ile hazitakuwa zinamdhuru mwananchi wa kawaida, na vile vile ni karatasi ambazo zinaweza zikatumiwa tena kwa mara nyingine. Kwa hivyo ni jambo ambalo wamesema wamelivalia njuga na kwamba hawatalegeza msimamo. Wanasema kwamba wameweza kugundua kwamba usiku ndio watu wengi wanatumia karatasi hizo za plastiki, wengine wanatumia kwa njia ya usafiri, lakini wamesema tayari maafisa wao wako ange kuhakikisha kwamba hilo limekuwa kwenye kaburi la sahau. Lofty.
Na Wakesho, umetumia msemo hapo kula kalenda na ukanikumbusha waandishi wa insha, na hawa zaidi ya watu 20 ambao huenda wakala kalenda kwa maana ya kufungwa gerezani ni watengenezaji ama watumizi wa plastiki ama karatasi za sandarusi.
Naam, asante sana Lofty. Kile ambacho NEMA wanasema ni kwamba miongoni mwa hao watu wengine ni watu ambao wanatumia, wanaenda kwa mama mboga wanampata kwamba yeye angali anatumia karatasi, lakini wanasema kwamba wanapomtia mbaroni basi wanamfuatilia hadi kwa yule mtengenezaji haswa ambaye anatengeneza karatasi hizo. Kwa hivyo ni mchanganyiko, kuna yule ambaye wanamkamata akiwa anazitumia kisha anawapeleka kwa mtengenezaji mwenyewe lakini kwa sasa wameweza kupelekwa mahakamani na wengi wao wamepewa onyo alivyosema, lakini amesema kwamba uchunguzi wa kina unaendelea, na amesema kwamba kuna kampuni ambazo tayari wamezipa onyo, manake wao wamekuwa wakiendelea kutengeneza sandarusi hizo ambazo zimepigwa marufuku. Wamesema kwamba ni jambo ambalo hawatalichukulia kwa rahisi. Kwa hivyo huenda tunapoendelea hivi basi tukaona watu hao hata wa kila kalenda, bila shaka yule ambaye atakuwa funzo kwa wengine, basi pengine ndio mwananchi basi ataona kwamba swala hili kweli si swala la kuchezea. Lofty.
Na mwisho kabisa Wakesho, leo ni makataa ama ndo mwisho wa makataa haya ambayo yalianza tarehe 28, ni kipi kitakachofuata baada ya leo?
Naam, Lofty, leo ni mwisho wa makataa hayo na wamesisitiza kwamba mwisho wa makataa hayo inamaanisha kwamba ni wale tu wadogo wadogo. Kumbuka Wakenya walikuwa wameambiwa kwamba yeyote ambaye ako na sandarusi kwenye nyumba yake, zile ambazo walikuwa wakitumia kitambo, zile ambazo walikuwa wameweka kama akiba, waweze kuzisalimisha kwenye maduka makuu makuu. Kwa mfano hapa Nairobi walikuwa wameambiwa wapeleke kwenye duka la uchumi na vile vile Tuskys. Kwa hivyo wamesema kwamba hao ni baadhi ya watu ambao pengine bado hawako wamesalimisha karatasi zile na mtu unakamatwa nazo. Kwa hivyo wamesema makataa hayo sasa yamekamilika. Basi kuanzia kesho, basi inamaanisha kwamba iwapo utapatikana na karatasi hiyo, basi hapo sasa hakuna ile eti kusamehewa, utapelekwa kotini na uweze kufunguliwa mashtaka rasmi. Lofty.
Naam, asante sana Cecilia Wakesho. Chunga usile kalenda, ni Wakesho huyo.